Alafu nisichukuliwe na kamera, si ndio?
Babako alifanya hivyo. Eh, hakuna kamera inachukuliwa. Si unaona ni tumetoka kwa kamera
Hakuna watu ngoje. Amestuka mahali yako kusikia jina Paul na anajua everything tuko naye ni kama ni ya Paul. Ndia naweza kupea pesa hii mambo iishe hivyo.
Shida, acha nikuje basi.
Kila kitu yote.
Umeniambia unaitwa nani by the way?
Mimi naitwa Gideon. Yeah. Sasa niambie sababu wewe ndio umeniita sasa.
Gideon. Sasa kitu yenye imenistua, nimetajia bwanangu Paul, nikasikia kama kuna kitu ameshikwa, sijui kama amepelekwa hosi, ndio maana nimerudi. So sijui Paul, nikamtajia jina Paul, nikamwambia kuna mtu amekuja mzee hivi, nikamwelezea venye yako vyenye nimesikia ni kama ameanguka.
Umemtajia?
So hata sikutaka kwenda huko hospitali kwanza nikuje nijue ni nini nitafanya aje.
Sasa unataka nikusaidia aje? Sababu si nimekuambia hii shamba,
Aki nisaidie juu sitaki kuruzi hiyo bwanangu.
nimekuambia hii shamba saa hii iko 90 98%, 2% ndio inaweza kuwa shamba ni yako. 98% hii shamba si yako. Si nimekwambia hivyo?
Eh, najua inaweza kuwa si yangu, ni ya ule mzee.
Sababu si unajua venye mlifanya.
Eh, tunajua kila kitu.
So sasa tuseme sasa nataka ujiweke kwa nini? Ikuwa sasa ni wewe babako alifanya hivyo.
Alafu nisichukuliwe na kamera, si ndio?
Eh, hakuna kamera inachukuliwa. Si unaona ni tumetoka kwa kamera zilikuwa zinachukuliwa na huko.
Hakuna watu ngoje. Eh, sitaki kamera sahi. Wacha tukue mimi na wewe tujue venye tu utanisaidia please.
So unataka nikusaidie aje?
Nakuomba. Hata ikiwa unajua unaweza nisaidia, naweza kupea pesa hii mambo iishe hivyo, ama ujue tu venye utafanya.
Hebu tupande hivi juu.
Wewe ndio utajua.
Madam, mimi utanilipisha kweli?
Mm? Unajua sasa, unajua niambie tu venye nitafanya juu nimechanganyikiwa, nimechanganyikiwa kabisa.
Hmm? But sasa unajua kitu ya kwanza, unajua mlifanya vibaya na hiyo ilikuwa back then.
Tunajua, najua hivyo tulifanya.
So nikuulize, saa hii umeanza kuongea mambo na pesa, si ndio? Pesa hakuna mtu mwenye akataangi pesa, si ndio?
Eh?
Sasa ukinipea pesa, unaona kama nitakuwa nimefanyia haki ya huyu mzee na familia yake na mamake, unajua mpaka mamake mliua.
Hata unajua, usisahau pesa Kenya ndio kila kitu, si ndio? Si unajua hiyo. Sasa nataka venye tu wewe utaweza kunisaidia.
Hiyo nayo ni kweli.
Eh. Juu sasa naona sio kuzuri baba, sio kuzuri dadi.
Wakati umepigia bwanako amekwambia nini?
Eh. Si amestuka sasa, nimemtajia Paul.
Wakati umemwelezea story. Ehe.
Akastuka, sijui kama ni kuanguka ameanguka. Nikasema kocha sitaenda hospitali kwenye ameenda, wacha kwanza nikuje nijue ni nini naendelea.
So saa hii ni nini yenye unataka sasa tufanye?
Eh?
Sababu sijakuelewa.
Mimi ningetaka kujua hawa how comes walikuja aje huku na nani walimuelezea ama ni nini? Unajua inaweza kuwa mzee amekaa miaka mingi bila kututafuta, so imekuwaje akatutafuta?
But si unajua mmekuwa tu mna mastori za kesi kesi, mnaenda kwa koti mnashinda. Si unajua kitu kini?
Na si tukishinda si anaenda hivyo na maisha inaendelea.
Okay, mwenye amefufua hii kesi ni mtoto wake.
Huyu msichana.
Mtoto wake, kuna kijana yake ako majuu. Alienda majuu. I think hiyo hamjui.
Na hiyo hata sijui, nimejua na wewe.
So yeye ndiye alinipigia simu akaniambia, mi nakuanga YouTube, wanga nasaidia watu na imefika to extent where
Oh, unasaidianga watu YouTube?
yeah. So wakati alini reach out amekuwa akiona venye anasaidia watu, akaniambia niko na my dad ako hapo Kenya na nilikuwa nataka unisaidie sababu alinyang'anywa, sijui aliniambia sijui alinyang'anywa shamba, akaniambia sijui alikuwa anafanya kazi kwa gava back 2002 na huko 2000, na kuna mistake ilitendeka na wakati hiyo mistake ili happen, kulingana na kijana wake akaniambia yeye ako 100% mzaa babake hakuhusika na chenye kilikuwa inasemekana iliibiwa. That's why unaona madam mwenye amevaa nguo ya white, huyo ni nabii.
Eh, Nabii.
Ndio maana ile time yenye ulikuja hapo ulisikia ikwambia mambo zako kadhaa zenye I think huku naamini kama anaweza kuwa anajua vitu kama hizo.
Eh, alinitajia mambo mingi sana yenye hata sijui amejulia wapi kai ni nabii.
So, yeye ni nabii, anaonanga vitu mingi. So mi kulingana venye huyu jamaa alinielezea, alafu saa hii unataka I think what you are trying to do is nifanye corruption, si ndio?
Sio corruption, hata wewe unaelewa hiyo sio corruption. Hii mambo hii ishe yote, we jua tu venye utafanya. Mm?
Juu sasa naona ikiletea bwanangu ugonjwa, sasa amefeel labda amemit ama amestuka mahali yako kusikia jina Paul. Na najua everything tuko naye ni kama ni ya Paul. Na tulienda kotini na kesi ikaisha, so anaweza shindwa ni nini imefanya arudi tena. Na akaambiwa asiwahi patikana huku tena, amerudi. Sinaona kuna shida kubwa.
Shida iko na si ati ni shida kidogo, sababu mi kitu yenye nafanyanga, nikishashika kesi ya mtu, lazima twende mpaka imalizike.
Siwache ishie hapa. Eh? Ikiishia hapa we uko mbele sana. Eh.
So sasa ikiishia hapo, unajua hey, madam.
Sasa hizi ni mambo petty sana. Hii ikiisha ni hivyo.
So umejipanga aje?
Wewe unataka aje?
Unajua wewe ndio umekuja na story.
Sawa, mi nataka hii kesi ikiisha ama wao watoke waende. Tutajua na bwanangu venye tutakufanyia.
Story si kutoka story si unajua daktari amekupea time uende uongee na bwanako.
Tutajua. But unaona saa zile nimempigia simu nikamtajia hii jina, ndio shida, nasikia kama ameshikwa na kitu. Nikasema wacha kwanza niache kukimbia kwenye yako, nirudi nijue hawa. Ah, hebu ni aki nakuomba tu.
Kutoka tunatoka hapa sababu unajua Tushamalizana na wewe na ukapewa masaa yenye umepewa ndio uende.
Hebu assume kama mimi ni mamako ama mimi ni baba ni na huyo ni babako, mimi ni sistako.
Ufikirie. Ai, ai, ai.
Eh? Nisaidie venye unaweza. Nisaidie.
Madam.
Juu najua wewe ndio umekuja na wao huku, najua wewe ndio umetafuta huyo bwana ama amekutafuta ili ukuje na huyu mwenye ako na white. Si ufanye jambo walai. Nakuomba tu.
Madam.
Imagine, eh?
Tukianza kuangalia stori za huyu mzee unamuona pale, najua pale saa hii anafanya kazi sawa, ameajiriwa hapo na kijana yake mwenye amemwajiri ndiye aliorganize kijana yake akaenda majuu, sawa. Na kulingana na venye situation yake ama story yake nilifuatilia, nikianza kuamua kumruka sitakuwa nimemfanyia justice.
Ah, ah.
Sawa, sitakuwa nimemfanyia justice.
Unajua sahizi ukinilinganisha na wao, tuko na pesa sisi kumliko. Tunaweza kuunga something yenye utafurahia, hata wewe utaweza furahia. Si tufanye something na watoke tuongee na wewe please.
Something, Kwanza unanirekodi ama unajua hata sielewi.
Ah, sikurekodi, sikurekodi.
Unajua tunaweza kuwa tunaongea hapa mambo yetu alafu
Siwezi. Na nimeishika hivi bwanangu asipige, nataka nichukue haraka.
Tunaweza kuwa tunaongea mambo yetu alafu na wewe unafanya mambo yako ati
Hapana, hapana, siwezi kukurekodi. Siwezi kukurekodi. Siwezi fanya hivyo.
So we after umeenda pale, After umeenda pale ukapigia bwanako, umesema umesikia sijui ni kama mambo yake imeenda vibaya, ameenda OC.
Si unaona hata mimi sitaki video. Amenyamaza Amenyamaza tu hivyo na hakusema, na shida nikisema haru haru haongei. So ni kama amestuka. So instead tufike hapo na si fanya kitu bwana aki.
Sasa unajua wewe, unajua kitu moja yenye unanishangaza, umepewa time uende upigie bwanako uongee naye kuhusu hii matter.
Fanya kitu. Nimempigia.
Sawa?
Si nimempigia oye.
Sasa umesema umeenda umempigia, umesikia sijui nini. Saa hii umekuja, haujaongea na bwanako story yote ya kuhusu hii shamba.
Nimekuja. Sasa utaongea aje naye na nimempigia simu akanyamaza hapa. Sasa nimemtajia huyu mzee jina ya huyu mzee tu. Tu anajua everything tuko naye inahusika na huyu.
So in short, sababu unajua wewe ndio umekuja, mimi sijakutafuta, wewe ndio umenitafuta. Sawa.
Tena mimi nikakutafuta ama umekuja na hawa?
Hapana, hapana.
Si umekuja na hawa?
Time yenye umekuja hapa si wewe ndio umeniita.
Mimi ndio nimekuita hapa, Oh, hapa sasa ndio nimekutafuta mimi.
So huwezi sema ati mimi ndio nimekutafuta. Sawa. Time wewe ndio umekuja hapa. Mimi huyu mzee mimi mwenye hata mzee mimi mwenyewe nilimtafuta. Unaona? So saa hii nikiamua kumwachilia, at least kijana yake atakuwa anasema sikufanyia babake justice. Sawa? Saa hii wewe ndio umenitafuta hapa. So uko willing kuniofa nini? Ndio hiyo story tuachane na sababu nimesikia ukisema
Hata ukitaka either gari, niko na shamba naweza uza pesa, ukitaka anything you want nitakupe. Lakini sio usiseme pesa mingi na wewe.
Ah, unajua sasa wewe unajua wewe ndio umekuja na hiyo story.
Ah, usinifinye sana.
So nataka wewe mwenyewe ujiamulie. Sitaki nikwambie oh, Nipee pesa fulani, uanze kuniambia hapana.
Wewe unaweza niitisha pesa kama ngapi?
Madam, unajua saa hii
Unajua ukienda kununua kitu unasemanga hii mbuzi nitanunua hii pesa, unaona, hii shamba nitanunua hii pesa. Mi nataja pesa na una sasa niambie ni ngapi ungetaka nikwambie naweza pata ama siwezi.
Sasa unajua uzuri umesema ukienda kuuza mbuzi sawa. Mi time yenye umekuja hapa, mi hakuna pahali popote umesikia nikikwambia ati ningekuwa mtu kama hiyo hata si hatungekuja hapa. Ningekutafuta, daktari angeniambia hapa ni wapi, nikuja hapa niitisha namba yako huko, nikupigie nikwambie iko hivi na hivi na hivi na hivi, utanichotea ngapi ndio tumalize hii story.
We.
But sasa sababu wewe ndio umejitoa huko, ukakuja ukaniita, nataka wewe mwenyewe uniambie iko hivi, sababu si umesema mtu mwenye ame nini mbuzi ndiye ana nini, ukuje uniambie iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Sasa, Si 50K iko sawa, ukanyigia hii story chini.
50K.
Eh, ukanyangia hii story chini. Hapo ni kuongea tu. Kwa sawa. Si wataenda wapeleke hivi hivi, waambie imezidikana, hata huyu nani nabii. Unajua hata au nini pastors wa huku kwetu uwapeka kitu kidogo ni hiyo kitu inaisha. Hey, wewe fanya kitu. Do something.
So nikuulize.
Naweza kupea 50 na nikupee 10 upee pastor hiyo kitu iishe. Iko sawa sahi.
Sasa unajua kitu moja, na huyu
Unajua usiposhika huyu mzee mkono hana say. Usipomshika mkono hana say.
So okay, in short side tunaweza sema that's how mmekuwa mkicheza kamari ya kotini. Time yenye mnaenda kotini mnalipa koti, yeye akikuja nini?
Hapana. Ah, we wacha kwenda huko. Hapana. Sasa unapeleka story aje?
Ah, ni swali tu nimeuliza, ni swali tu nimeuliza, sijarudi nyuma, ni swali nimeuliza.
Sisi tulikuwa tumeenda vizuri, alafu we unarudi nyuma. Hapana.
Unajua pia huyu mzee ako na haki yake, si ndio?
Ah.
Ako na haki yake. So tuseme saa hii sasa ukinipea hiyo 50K, hiyo 50K itanisaidia na nini?
Si watu wa... Si itakusaidia mambo mingi.
Hiyo unajua hiyo sasa sasa wacha nikwambie, unaona hiyo 50K, hiyo 50K hata nikiweka gari yangu mafuta haiwezi nitoa hapa.
Umesema we kazi unafanyanga kazi gani?
Tuseme hiyo tu ni full tank mara zii mbili.
Si unajua 50 ni kutaja nimetaja. Ungeniambia niongezee. 50 ni kutaja nimetaja.
Umetaja. But sasa wewe kwako unaona hiyo ni pesa msuri sana ya kunipea.
Hapana. Hiyo ni kutaja, nimekwambia nataja hii mbuzi nauza 50 bob. Utanunua aje? Ni hivyo tu. Sasa ungeniambia nipe hata 100 iko sawa. Mimi si hiyo kitu ya kukosa mimi. Pesa niko nazo.
Sasa kama uko na pesa, kwa nini utaji pesa kidogo hiyo?
Hapo hata sita inform bwanangu.
Hata mimi nataka pesa musuli, hata mimi nataka pesa musuli. Wasema pesa musuli hata mimi.
Sita inform hata bwanangu ati nikikupea hizo, ninakupea pesa na hiyo kitu inaisha.
Zi, fanya hivi, fanya pesa musuli. Fanya pesa musuli.
Kama ngapi? Kama ngapi?
We ka hii shamba mlinunua pesa ngapi? Na hiyo miaka yote pesa yenye mlinunua za hiyo mzee.
Hey,
Pia mi I need some good money hata mi nifurahie.
hii ni pesa mingi.
So usinichukulie nini hivi kidogo kidogo hivi.
Haina shida, haina shida. Lakini usinipeleke biu, usiniambie ati unataka half a million ama million, alafu unajua hata wewe unatakuwa umeenda sana.
Sasa
Wewe utakuwa umeenda sana.
sasa unajua mi sitaki kukuambia pesa yenye nataka, sawa? Sababu already
Wewe niambie wewe unataka kama ngapi na usiseme mingi.
wewe fanya hivi, unajua mi information yenye tulikuwa nataka hujafikishia mzee, sawa?
Si mzee nisha.
Wewe fanya hivi, enda uongee na mzae, sawa?
Ah. Sasa una watu wenye wanakataanga pesa.
Enda uongee na mzae.
Unapewa pesa unakataa. Na hata
Sijakataa pesa, sawa? Sijakataa pesa but kuna vitu zenye naangalia, sawa? Huyu mzee amehangaika for 20 good years, sawa?
sasa na akikuongea ukweli, si uchukue hiyo pesa.
Nikuulize hiyo 20, hiyo 50K ukinipea itakuwa kuna kitu yote nitakuwa nimesaidia huyu mzee na?
Wachana wao. Si hata bibi yake alikufa, si ndio? Sasa hawa watoto si ni watoto watajitafutia mali yao. Mzee amefikisha miaka ya kuenda.
So mzee amefikisha miaka ya kukufa
Ya kukufa amefikisha, sasa ni nini ingine?
na watoto wake.
Watoto wachana nao, si watajitafutia, sio wako ng'ambo, si atachukua mwingine waende naye. Sasa kushindana na hii mali. Sasa waanze kuleta makesi, mzee aende kotini tena agojeke pressure, naona amezeeka ni nini? Si tumalizane hii kesi tu, alafu akae miaka mingi akula kule mali ya watoto wake yenye wanatafuta saa hii. Si kesi iishe.
Sasa we unafurahia time yenye watu wengine wanateseka, we maisha yako ikiwa fiti.
Hapana. Ah, siwezi furahia. But hii kesi wacha iishe. Akiwezi, huelewi vyenye nakuambia, kwani usikanishi? Unadhania ngiri 50 ni shilingi 2?
Chukua pesa, kuna wenye naona kuna mtu sitatendea haki, na mi kazi yangu ni ku make sure kila mtu anapata haki yake.
Hapana, akikubali tu uye, kubali. Hii kitu iishi. Ikiisha ni hivyo, hatuna nini shughuli nyingine.
Sasa nikuulize, hii issue, unajua mzee alinipea makaratasi zake zenye amekuwa akizunguka kwa koti.
Hai. Si uende uchome.
Kuchoma si issue, hizo ni makaratasi za kitambo zenye zilipita.
Enda uichome iishe. Tena nimeandikiwa message hapa.
Kuchoma hiyo haitaleta issue.
Goja goja, ni nini? Ati amechukuliwa na ambulance ndiye huyo. Heish. Ni kuanguka alianguka.
Sikiza.
Alifaint wallahi.
Na bado mami, wacha nini, wacha nikwambie kitu.
Heish. Kai. Hapana.
Mimi unajua story na pesa, mimi hiyo pesa hiyo hakuna venye haitanisaidia.
Si uchukue hii pesa haki, si ufanye something haki. Si Rosa, nastahili kuenda kujua ni hospitali gani anapelekwa.
Sasa unajua wewe ni up, it's up to you.
Unajua lazima apelekwe hospitali yenye najua.
It's up to you.
Si nani? Ah.
Hata simu yako inapigwa, hata simu yako inapigwa.
Sasa ni nani huyu?
So hii story yenye unaanza kunini,
Hello? Ati? Si wacha tu nikuje, wacha nikuje. Wacha nimalize na mambo hapa nikuje. Nakuja tu sahi sahi. Sawa, nakuja. Kijana, si ukubali hii pesa walai. Si ukubali hii pesa.
Madam, madam, nini haiwezi, siwezi.
Sasa kai. Kai. Sasa nitafanya nini? Kijana yangu, ai, kijana, si uchukue hizi pesa haki niende hosi. Niende nikajue ni what happened to my husband.
Wacha nini, wacha nikwambie, hata future yangu,
Oye, si ukubali. Nakuomba tu, kubali tu haki. Kubali tu.
hata future yangu,
Ona mambo yenye umeniletea kwangu walai.
future yangu sioni kaa itakuwa fiti nikidhulumu huyu mzee.
Si uko hey.
Huyu mzee mmemdhulumu miaka mingi sana.
Kai, shika hii. Si tutaongea? Si utanipigia hii?
Sasa unanipea kadi ya nini?
Eh, utanipigia hiyo ndio namba yangu hiyo hiyo hii. Kwanza hii unipigie walai. Nipigie tuongee haki. Nipigie.
Ah, sawa, nipee mic yangu basi before uende.
Nipigie. Hello? Oh, I'm coming, I'm coming, I'm coming, I'm coming. Nakuja.
Oh. Guys, it is what it is. I think hajaona nini mpaka amenipea kadi yake ya simu. Wacha tutampigia tumsikize. Tusikize anaamba vipi. So mambo iko hivyo. Nasikia venye nimeoffer pesa hapo. So daktari, poleni kwa venye nimejitoa kidogo. Huyu madam I think amepigia bwanake, sijui amefaint after amesikia jina yako. Na actually anani offer pesa ndio niachane na hii kesi yako mzae. Kitu yenye mi nakuanga nao, mi nikishika kesi huanga siachi. Hata nini happen, hata nikuwa mgonjwa, hata nikifanya nini, huanga na make sure mtu amepata haki yake. So ako willing kunipea pesa. Na pesa akileta tutachukua, na mi akinileta pesa yenye ataleta mi nitakuja nikupatie. So mi kama kuna kitu nikiwa kwa kazi wanga si nini, kama ulikuwa corrupt, akileta mambo na corruption, sababu I think system sahi anataka kutumia ni yenye amekuwa akitumia kwa koti. Mnaenda kotini, wanaenda wanalipa pesa, mambo yenu inakuja ina nini, sababu pia wewe una kitu ya kusimama. So mi kitu yenye nataka kuhakikishia hapa na kitu yenye nitawahakikishia, mi akiniletea pesa mi sitakataa. Sawa? Mi pesa nao sitakataa, nitachukua pesa na place yote kama ataamua either kuniita ki private, nita make sure nimekuja tu nimewaelezea venye imekuwa. Sababu mimi sitakangi kunyanyasa mtu. Hakuna venye umekuwa umenyanyaswa kwa hiyo miaka yote alafu anataka kuni bribe. Mi si koti. Hizo ni vitu zenye amekuwa akifanya akiwa huko. So mi haikuja kwangu, mi pesa nayo huanga nachukua. Mi sijai kataa kuchukua pesa. Mimi pesa nayo ukiniletea nitachukua. Nitaichukua na nitaileta hapa, na sababu hiyo itakuwa part of pesa yako, mi nitakupatia pesa yako. So I think daktari, sijui kama uko na yapi ya kumalizia before tumalize hapa. Sababu nasikia bwanake amekimbizwa hospitali tayari.
Okay. Nataka niwaeleze hivi. Wakati wote mtu amejitolea hakika kuanzana na mambo upande wangu ama nimsaidie katika mambo yake. Kama kuna mtu ambaye ataintervene ama atakuja na mambo yake, yote atamrudia. Kwa hivyo sishtuki ama sina hofu eti kwamba bwanake ameanguka, ilapo sio bwanake ama huyo Jacob ameanguka, sina tatizo na hili. Wacheni walivyonyakua za watu, Mungu na akawalipishe. Kwa sasa wacha wapambane na mambo yao, sisi wenyewe tukitarajia kupatiwa title deed na pia tukitarajia kupata haki ya Bwana Paul. Hayo mengine Ni upande wa kwao, kwa sababu mlinipa kazi, wacheni mambo ya upande wangu niendelee na kazi yangu.
Ng'ang'ane.
Hiyo ndio naweza waachia kwa sasa hivi.
Asante sana.
Yes.
So I think guys, I think tutamalizia hapo. Umeona venye mambo imekuwa. Thank you kwa kunifikisha 10K subscribers. Tuendelee kusubscribe na tunasema alhamdulillah. Tuendelee kusubscribe tuone venye mambo itakuwa na tutazidi kuwaletea. Mi tayari nimeahidiwa chwani chwani elfu. Nikiletewa hiyo pesa nitapea mzee, na kama bado atahitaji kuongeza mi nitampush, hata akinipea 200,000 si bado itakuwa tu faida kwa mzee, sababu atanipea na bado shamba itakuwa ya mzee. Mimi nafanyanga hivyo. Mi story na kukula hongo za huko, kuna mtu nimewahi kula hongo yake anaweza kuja hapa aseme, but hata back then hiyo ni biashara sijaifanya. So yeye ataleta tu zenye ataleta, akileta itakuwa benefit kwa mzae. Hata akinipea 200,000 mzae anaweza kuja hata aweke kakitu hapa aanze kukaa, na hiyo itakuwa tu fresh. So amenipea card, nitampigia tu simu. Mi sina issue sababu right now na collect pesa ya mzae. Mzae lazima apate haki yake. So tupatane kwa next episode. Mzae mmesikia amekuwa amesikia stori za huyu mzae aka faint, na sababu ni mchezo amekuwa akifanya kuonga, I think hiyo ndio anataka kuleta kwangu, but mi ni mtu mbadi, mi pesa nitachukua na bado chenye tulikuwa nakataa kifanya tutakifanya. So tupatane kwa next episode. For now, bye bye.